Ni wakati gani tenda ya kwanza itatoka?
Hii ni kazi tuliomba wananchi, na ukitaka kufaidika pole pole.
Mimi ninakufananisha wewe na mtu anayetembea juu ya mashaza. Wakati wowote ule unaweza kukatika.
Tuwezi fanya vitu ambavyo si halali, ndugu zangu.
Huyu bado ni mwoga, ndio nikakwambia ni mtoto, sisi tumefanya mengi. Kitu iliyoko tuzidi kuweka pressure kwake.
Kuna mahali umebakisha kukua na kupata experience.
Nimetumwa ni gavana wangu nikamuue mzee Shakib.
Shame on you.
Kuna baadhi ya wanasiasa ambao ni hatari sana.
Yote hii inatupatia nafasi ama fursa ya sisi kuweza kuandika story nzuri kuhusiana na Governor Richard.
Wewe kama kiongozi, ni kwa nini unashindwa na kuzuia dhuluma yenye inaendelea hapa kijijini?
Na swala lile ambalo nitalipeleka pale ni huyu mzee wa mtaa, tumuondoe.
Wana ukombozi oye! Oye! Ukombozi oye! Lazima mzee Maarifa tumtoe. Atolewe! The power belongs to the people.
And we are the people.
Kijiji chetu kina jina zuri, kijiji cha ukombozi. Lakini sasa ukiangalia inaenda kinyume. Si kijiji cha ukombozi tena, ni kijiji cha wafungwa hichi.
Waonaje bana watu bana kamalizana nao?
Ibra.
Nataka uniambie umeamua nini, unasimama wapi? Kama uko upande wangu na watoto wangu na nyumba yangu kama mme wangu. Kama hutaki niambie, let's do the needful. Let's end everything just like it started.
Wewe sasa hizi ilikuwa inafaa wewe umeshaondoka hapa.
Niondoke niende wapi jamani?
Wewe si ndio uliosema unataka kuondoka, umechoka.
Mme wangu tafadhali Antonio, nakuomba jamani.
I'm tired of this.
Antonio, please. Antonio, let's talk and agree. Antonio, please.
Don't you dare.
Please, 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 Antonio.
Mimi nadhani babako hajakosea. Wacha tu maskini afate maskini na tajiri pia afate tajiri.
Mimi nakupenda na unanipenda. Basi imetosha.
Unataka kuolewa? Tafuta mtu mwenye hela yake. Sio aanze kuja kunisumbua hapa tena.
Huko huko kwao huko geti kali tutamfuata huko huko.
We kwao.